Kupitia hadhara hii ninaianzisha silsila ya kuwaenzi mashekhe, na kwa mwaka huu nimemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya istikhara nikasema ninaweka mashekhe watatu mbele yangu. Ninao mashekhe wengi ambao ninawafahamu au nilipita kwao kwa namna moja ama nyingine, lakini kuna hao watatu nikasema insha Allah kwa mwaka huu wa kwanza ninawaweka mbele. Ni shekhe wangu Juma bin Hassan Pondo ambaye moja kwa moja nilijifunza vitu kutoka kwake. Lakini shekhe wa pili ni Shekhe Muhammad ibn Ayub, Allah pia amsamehe, alinawirisha kaburi lake. Sheikh Muhammad ibn Ayub ambaye pia nimeamua kwa maksudi awe ni miongoni mwa wale ambao tutawaenzi kupitia hadhara hii. Ninaye mahusiano naye kupitia wanafunzi wake. Wako baadhi ya mashekhe zangu ambao nilipata sehemu ya elimu ya dini kutoka kwao, ambao wao wametoka au ni wanafunzi wa Sheikh Muhammad ibn Ayub. Kwa maana hiyo Sheikh Muhammad Ayub pia ni shekhe wangu. Lakini mwingine ni Sharif Hussein Badawi. Huyu pia ni katika watu wakubwa ambao watazungumza, mimi simuelezei hapa, lakini pia ninaye mahusiano naye moja kwa moja, si kwa mimi na yeye, lakini baadhi ya mashekhe zangu ambao nilipata sehemu ya maarifa kutoka kwao, yeye ni mwalimu wao, kwa maana yake pia ni shekhe wangu. Nikasema hawa watu watatu naomba Allah nijalie nitawasal kwao, laalla Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaniweka na mimi ni katika kundi au miongoni mwa wanafunzi ambao waliotambua thamani ya mashekhe zao. Mashekhe zangu, wazazi wangu, hiyo ndio sababu kubwa nimeita maulidi hii Kawakibil Anwar nikiwa na malengo hayo.